Mimi nilipata mtoto mwenye kichwa kikubwa. Awali ya yote, kabla ya kugundua kama ana kichwa kikubwa, nilikuwa namchunguza, nikaona utosi haudundi na chini kwenye kichwa chake kukawa kuna bonyea. Ikabidi nimpigie simu daktari, daktari akaniambia nimlete hospitali. Alivyomwangalia akakuta kweli ana shida ya kichwa kikubwa, na nikashauri nije niwaone madaktari wa MOI. Nikawaona na mtoto akafanyiwa operation. Mtoto alifanyiwa operation akiwa na umri wa mwezi mmoja kamili. Mtoto anaendelea vizuri, yuko vizuri kabisa. Ukimuona huwezi ukagundua kama alishapata hiyo shida. Ninapenda kuwashukuru madaktari, uongozi mzima wa MOI, nawashukuru kwa ajili ya matibabu, na ninapenda kuwashauri Watanzania wengine wajitahidi kuwachunguza watoto wao mapema na kuwaleta hospitali, maana matatizo kama haya yanatibika na mtoto anakuwa vizuri. Tutaepuka kuwa na watoto walemavu.